Naitwa Antonia Nyangalima, natokea Iringa. Changamoto yangu ilikuwa ni mwezi wa 10, nilipata ujauzito ukatoka bahati mbaya miezi 6, ikapelekea homa kali ambapo madaktari waliniambia figo zangu zote zimefeli. Nikaanza kufanyiwa dialysis na mashimo ya dialysis ni haya.
Amen. Watu wa Mungu tunaweza tukaona.
Mimi niliambiwa kwamba nimezalishwa vibaya, kwa hiyo kuna kipande cha kondo kimetema sumu, kimeathiri figo zangu. Kwa hiyo nikawa siwezi kufanya chochote. Ni vile ndugu zangu wakawa wameshakata tamaa kwamba tuangalie kwamba atakufa saa ngapi, lakini Mungu anaweza. Nilikuwa siwezi kufanya chochote, hata kuinuka kitandani. Nilichokuwa naweza ni kuongea tu. Japokuwa kuna muda ilifika nikawa nakata kauli na koromea, siwezi kufanya chochote. Dadangu alikuja, ana mtoto yuko hapa Dar es Salaam, akamwagiza mafuta ya mpenyo, akanispray kwenye mdomo, kwenye kitovu, kwenye nyayo. Namshukuru Mungu niliinuka kitandani.
Amen.
Mafuta niliyotumia ni haya hapa, yameninua katika bonde la mauti. Mungu anaweza. Namshukuru Mungu, tarehe 22 mwezi wa 12 madaktari walithibitisha kwamba Antonia, figo zako zinafanya kazi. Na hapo ndipo nilipoanza kukojoa, kwa sababu ilikuwa haiwezekani. Nikaanza kula, napika, na deki, chochote nafanya.
Amen.
Ushauri wangu, usiogope jaribu unalopitia sasa. Mungu anataka kuinua kiwango chako cha imani. Mtegemee Mungu, utapona.